إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله كما أمرنا الله في كتابه. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ashushe rahma na amani kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, awalan nausia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wa kumwogopa. Ukimwogopa Allah katika haya maisha ya duniani, basi maisha yatakayofuatia utakuwa minal faizin. Nas'alullaha an yaj'alana minal faizin. Insha Allah, khutba yetu ya leo taangalia kwenye Qur'an katika Suratul Qamar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kulla shay'in khalaqnahu biqadari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila kitu unachokiona hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba na akakipangia. Kila kitu kinachoonekana na macho yetu Allah subhanahu wa ta'ala amekipangilia, amepanga mipango yake, namna kitakavyoishi, namna kitakavyokunywa na kula, namna alivyokupangia wewe. Kwa hivyo hakuna jambo lolote litakalotokea hapa ulimwenguni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kashalipanga, kashalipangia. Mathalan, kama wewe Allah subhanahu wa ta'ala kakupangia utaishi hapa Busia, utadumu miaka 60, utakuwa hivi na hivi, na kifo chako utakufa siku fulani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha ndani ya Qur'ani ya kwamba kila kitu amekiumba na mipango. Ukiangalia katika Hadithul Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ntanukuu maneno machache sana, manake hadithi yenyewe ni ndefu mno. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Hadithul Qudusi ya kuwa shahidtu ala nafsi an la ilaha illa ana wahdi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema najishuhudia mimi hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu tu. La sharika li fi mulki, hakuna mshirika yeyote katika ufalme wangu. Kisha Allah akasema wa anna Muhammada abdi, na hakika Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wangu, wa rasuli, na ni mtume wangu sallallahu alayhi wasallama. Kisha Allah akasema faman lam yarda biqada'i, yoyote ambaye hatoridhia kuamua kwa Allah, uamuaji wa Allah. Allah anasema yoyote ambaye kwamba hatoridhia Na maamuzi ya Allah. Ikawa Allah ameamua jambo lolote, wewe usiridhie. Allah anasema hivi, walam yasbir ala balai, na wala asisubiri kwa mtihani ambao kwamba nimempangia. Allah subhanahu wa ta'ala aamue jambo, akupangie wewe jambo, wala usiridhie na wala usisubiri kwa jambo ambalo kwamba amekupangia. Angalia Mwenyezi Mungu maneno anayokuambia, kasema waman lam yashkur ala naamai, na yule ambaye kwamba hashukuru neema zangu, walam yaqna biatai, na wala hajakinai kwa yale nilompatia, falyakhruj min tahti samai, huyu aondoke chini ya bingu yangu. Ikiwa wewe utapata shida leo, Mwenyezi Mungu akukadirie jambo lolote, ama upate shida ama usipate riziki, ama shida yoyote utakayoipata, ama Mwenyezi Mungu akupangie jambo fulani, wewe usiridhie na usishukuru, basi Allah anasema toka chini ya arshi hapa, toka chini ya samaa hapa, utafute sehemu nyingine. Kasema waliyabudu rabba siwaya, na siwai, na amwabudu mola mwingine asiyekuwa mimi. Ikiwa wewe unajua ya kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lazima uridhie maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nyinyi Waislamu na watu wengine, mtu akipata shida anasema anarogwa, na sote twajua ya kwamba katika nguzo za imani ni sita. Katika hizo nguzo mna mtu kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yote atakayokupangia, ujue Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anapanga mazuri na mabaya. Sisi leo ukipata shida unasema wanakuroga, lakini ukipata kheri haulii. Leo mtu akipata tu matatizo kidogo, pengine ameugua mgongo unauma, ameenda hospitali hawaoni ugonjwa, anasema watu wananiroga. Lakini akifanyikiwa aanze kupata pesa, apate maendeleo, hawezi kusema ya kwamba mimi narogwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayepanga mazuri na mabaya, na yale unayoyaona kama ni mabaya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga ni mazuri kwako wewe. Katika hadithi iliyopokelewa na an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ya kwamba ihris ala ma yanfa'uka, fanya pupa sana kwa yale yatakayokufaa. Fanya pupa kuyafanya yale mambo ambayo kwamba yanakufaa. Wasta'in billahi, na ukitaka msaada yoyote, msaada utafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wala ta'jizanna, wala usishindwe kwa jambo lolote, fanya bidii sana kufanya mambo mazuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa in asabaka shay'un, ikiwa utapatikana na jambo lolote, fala taqul, usijaribu kusema lau anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha. Usijaribu kusema ya kwamba laiti ningefanya hivi hili jambo lingekuwa hivi. Mtume anamaanisha nini? Yaani ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuonja na msiba wowote, utapata shida yoyote, baada ya hiyo shida kupita, usiseme ya Rabbi, ingefanya hivi ingelikuwa hivi, kama sisi leo tunavyofanya. Mtu anasema wallahi, laiti ningefanya hivi hili halingekuwa, laiti ningefanya hivi hili halingekuwa. Wallahi nakuhapia, hata ufanye namna gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameamua, kashapitisha maamuzi yake, hakuna jambo utakalolisimamisha. Ikiwa Mungu amekupangia jambo, wewe hilo jambo hauwezi kulibadilisha, isipokuwa tu nitawaambia nini kinachobadilisha mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema Sallallahu alaihi wasallama ya kwamba lakini ikiwa kuna jambo lolote limetokea kwako wewe, ima ni shida ama nini, usiseme laiti ningefanya hivi ingekuwa hivi. Mtume akasema tuseme hivi, walakin, lakini, qul, semeni, qadara Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amepanga hili jambo, wama shaa faala, na Allah anafanya lile analolitaka. Leo sisi ukipanga biashara yoyote upate loss, unasema ha, laiti ningefanya biashara fulani ningepata, laiti ningeuza hii ningepata. Wallahi, hata ufanye biashara gani, lakini kama Allah hajapanga ya kwamba wewe hiyo biashara utapata, hata ukifanya haupati. Sasa hapa hapa katika kupanga hapa, Mwenyezi Mungu kupangia waja wake, kuna watu wengine huwa wanasingizia Mungu. Mtu ni mwizi, ukimwambia bwana acha uizi, kwambia bwana sisi Mungu ametupangia tuibe. Mungu na anapanga kila kitu. Bwana swali, ah bwana mimi Mungu alinipangia nisiswali. Kwani wewe ulikuwa wapi na Allah akikwambia bwana wewe kuanzia leo nimekupangia wewe mwizi? Hata kuna mzee mwingine amekuja kuniuliza, ananiambia Sheikh, nyinyi ndo mnatuambia kwamba Allah ndo anapanga mazuri na mabaya. Sasa mimi leo Mungu amenipangia, nimeshika panga, nimeenda nimeua mtu. Mungu ndo amepanga niue. Tena kwa nini ananiandikia dhambi na yeye ndo amenipangia? Nasikia maswali kama hayo ya kwamba yeye Mungu amempangia auwe, baada ya kuua tena anamwandikia dhambi. Nikamuuliza, mlikuwa na yeye wapi akikupangia? Kama anakuambia ati mimi nimekupangia uwe fulani. Siku moja Umar ibn al-Khattabi ameletewa mtu mwizi. Sasa Umar akahukumu huyu jamaa akatwe mkono. Baada ya mkono kukatwa, sahaba akamwambia, kwa nenda kuukata? Akamwambia, bwana, mimi Mungu ndiye amenipangia kuiba huko, sasa mkono wangu nakata wa nini? Akamwambia, bwana, hizi zote ni mipango za Mungu. Mungu amepanga we uibe na akapanga mimi pia nikate mkono wako. Kwa hivyo unatoka kwa mpango unarudi kwa mpango, kwa hivyo lazima mkono wako utakatwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayepanga mambo yote, lakini wewe kuacha kuswali, kuwaibia watu, alafu useme Allah subhanahu wa ta'ala ndo amekupangia. Allah alipinga maneno hayo katika Qur'an. Allah alisema, wa idha fa'alu fahishata qalu wajadna abaana wallahu amarna biha. Allah alikuwa anawazungumzia watu waovu. Wao wakifanya madhambi wanasema haya, tumepata mababa zetu wakifanya na Allah ametuamrisha tufanye hivi. Allah akasema, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala hawaamrishi watu kufanya mambo machafu, mbona mnamsemezea Allah maneno msiyoyajua? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi ikiwa wewe hautoridhia maamuzi ya Allah, tafuta Mola wako mwingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Oluvannyuma lw'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusaba Allah asse ebyengera n'emirembe eri owekitiibwa Mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tusaba Allah atusse mu bantu abamutya. Waqala Ibn Umar radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala walladhi nafsu Ibn Umara biyadi. Siku moja Mtume Muhammadi, olunaku lumu Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti law kana li ahadihim mithlu uhudi dhahaban thumma anfaqahu. Mtume Nabbi yagamba nti singa omu mummwe abeera ne zaabu eyenkana olusozi, n'obeera ne ssente nga nnyingi nnyo ng'olina zaabu lusozi luli awo lulamba, Oluvannyuma Nabbi n'agamba nti thumma anfaktahu, n'obanga otoola ssente ezo n'oziwaayo fi sabilillahi, n'owaayo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, ma qabilahu llahu minhu, Allah tagenda kukkiriza kuwaayo okwo hatta yumina bilqadari, mpaka okkirize okusalawo kwa Allah, obeere nga omatira ensalawo eya Allah. Newowaayo sente nga zenkana zitya, naye ng'okyabuusabuusa mu kugera kwa Mungu, Allah wakugerera ng'ogenda ku basawo, Allah buli lwakugerera ogenda kwebuuza mu b'ekika, buli lwofuna ebizibu ng'odduka ewaka. Wali abantu tuwangaala nabo mu Busiya muno, naye olufuna ebizibu ng'agamba nti kyetaaga nsooke nzireyooko ewaka nongoose ebyewaka ngende. Tolugenda eyo nga balima ku magombe, bakolaawo ibaada, basaba abafu, bamaliriza ng'akomawo, basala n'embuzi, olukomawo ng'emirimu zitambula. Ate ensonga yonna gy'okkiririzaamu kasoobeera n'enzikiriza mu mutima nti kino we kitabeerawo kino tekyekoleka, wallahi Allah waate wagenda okukutwalirayo. Waliyo muzeeyi yali yalwala obulwadde, ng'obulwadde bwe yalwala teyeebaka mpaka amale okumira ku mpeke. Kati buli lwaba ayagala okwebaka atuma mutabanyi we n'amugamba genda ongulire empeke oleete. Kati mutabanyi we kwolwo lwe yagenda yasanga empeke teziriiyo, najja nga muzeeyi lwatamiza empeke teyeebaka. Kati wagenda onoonya empeke ne zimubula, najja agamba ya Rabbi, n'akola ntya muzeeyi? N'afuna empeke z'ebijanjaalo nnya n'aleetera muzeeyi we n'amugamba, muzeeyi eddagala lyendeese leero liri lyendeeta nga sirifunye, naye lino lyendeese liyinza okubeera ery'enjawulo. N'ajjako ettaala n'awa muzeeyi n'amira ebijanjaalo ebyo. Muzeeyi olwamira waati ne yeebakirawo, otulo ne tumutwala. Kati bwe bukya ku makya n'agamba mutabanyi we nti wallahi kuva oleeta empeke ezajjo zabadde zikola, era buli lw'oleeta nga leeta ezo zennyini. Obwongo bwe yabuzimbira wali nti nze wemba simiza empeke sikola ki, seebaka. Kati naawe wobeerayo n'ekintu kyonna ky'onaazimbirako obwongo bwo nti nga nze kino tekiriiwo, wallahi webitolo bigenda otambula. Naye nga Allah subhanahu wa ta'ala yagera ebirungi n'ebibi. N'olwekyo omuntu yenna atakkiriza kugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga anoonyaayo Allah omulala. Nga mmaliriza, Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ebigambo bino biva ku sahaba bamuyita an Ubadata ibn Samit annahu qala libanihi. Waliwo muzeeyi yagamba mutabanyi we ebigambo bino bye ngenda okusembyayo. Yamugamba nti ya bunayya, owange ggwe mwana wange, innaka, mazima ggwe, lan tajida ta'ama al-imani, togenda kufuna buwoomerevu bwa bukkiriza, togenda kubeera na bukkiriza obwannamaddala wano ku nsi, hatta okutuusiza ddala ta'alama, lw'onaategeera, annama asabaka, nti ebizibu byonna by'onaaba ofunye, lam yakun liyukhtiaka, ebizibu ebyo byakuwandikibwako ng'ogenda bifuna. Nange mbagamba nti togenda kufuna bukkiriza mpaka ekizibu kyonna ky'ofunye oteekeddwa okumanya nti ekizibu kino Allah yakimpandiikako. N'amugamba ensonga endala nti era otegeere wama akhtaaka, n'ekyo ky'otafunye ekikuyiseeko ky'obadde osuubira ofune, lam yakun liyusibaka, ekyo Allah teyakikuwandikako nti kigenda kukutuukako. Olwaleero muyinza okukola kadiiru, nga nze ntera okubeera mu bya buloka kati mbimanyi, muyinza okukola awo diiru, naye omugagga wagenda okugabira ssente muli awo babuloka bana mulifuna emiliyoni 1. Wagenda okugabira ssente we bakukubira essimu n'ovaawo mangu, oba wakavaawo wooti ng'aziwaayo ng'ate bakukuba ku mutwe. Enkola y'ababuloka kasoobulawo ezibadde 10 10 bakuwaayo 2 nti mwana weeyiiye ku lw'okuba obuzeewo. Kati Ensonga yonna eba ekuyiseeko, wallahi togambanga nti singa nakozewo nti kino kyalibaddewo ekiti. Lumu twagenda okuziika omugenzi Magemeso, nsaba Allah amusaasire omuddu oyo. Twagenda eyo ekibaala okumuziika. Kati ne wayimirirawo omusajja awo omumbu, simanyi member of parliament oba ani, mwenyini yamanyi ebizibu bye, n'agamba nti tuba kubeera n'eddwaliro wano nga member of parliament yazimba wano eddwaliro, wallahi muzeeyi ono teyalifudde, kulwokuba twagenza omutuusa eri n'akutuka, naye eddwaliro liba kubeera wano teyalifudde. Nenga tulaba embaata eno byeyogera. Wallahi amalwaliro gwe tolabangako omuntu ne bamutwala ku Red Cross n'awona ng'abadde alwala musujja, gwe ne bakutwala n'ofa. Ng'oyinza okulwala obulwadde, treatment gye bawadde ono naawe gye bawadde omuntu wo, owuwo n'afa, oli n'afuluma n'agenda. Kati Allah kye yakugerera wallahi tosobola kukibuuka. Kampiseewo message eno. Tulina bannyinaffe abatufuukidde ekizibu emyaka zino, kirabika bali eyo bampulira, tebaagala kufumbirwa, bakola gwa kwetooloola mu tawuni muno, okufumbirwa kwabalema, mbu banoonya bagagga. Otegedde? Gw'olugenda ogende nti ngenda kusaba, aga nti awo wazimba oli otya, okola mulimu ki? Kalogatamunaye nze neeyiiya njazina yazinako awo ku muzigiti awo, tupatupa owajjuma waagaana biba bifudde. Ati seeka eyo embeera nze sigisobola, genda weeyiize mu maaso eyo. Kati Allah waaba yagera nti gwe alikuwasa agenda kubeera musajja nga munaku, wallahi newolitambula mashariki ne magharibi ojja kumaliriza okomyewo wano kwono ali obubi wano. Newoneewaggula n'ogenda n'ofumbirwa eyo n'ofuna omugagga, ogenda kubeerayo wiiki emu. Kati mutuyambe mufumbirweko, kulwokuba mu bukwakulizo bw'okufumbirwa temuliimu kamaali. Fe abasajja ffe Nabbi be yagamba nti tunkahu lmar'atu li arba'i, omukyala oba ogenda kumuwasa omuwasa lwa nsonga eyo n'eyemaali mweri. Omulaba nga at least balinalinako awo akasente, newabeera nga mubibi naye nga sente baziina, wasa ojja kulabira eyo kulwokuba sente zibikka ebituli ebyo. Naye fe abasajja, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba abakyala abo nti idha ataakum man tardawnahu dinahu wa khuluqahu fazawijuhu. Singa mufunanga chansi omuntu n'ajja ewaka nga musiraamu alina empisa, newabeera namagoya nga mwavu, mumuwe omukyala agende, emaali teriimu. Naye abawala temwagala kufumbirwa, mutufuukidde ebizibu. Kati tulina wano ebikyalakyala bino ebyalema obufumbo, byeyita bisenga ne bikojja, bibeera ku Facebook ne biwemula. Gwe amanyi nnyo omukwano, ku lwaki byakulema n'otafumbirwa? Buli wobikulawo tipeegi osanga ebikyala biri awo biri kuwemula, byogera ebigambo ebinene mu kisenga, naye tekiri mu bufumbo. Kati mbakubiriza, Allah waaba yakugerera muwala gwali eyo nti ogenda kufumbirwa omwavu gw'olibeera naye, wallahi weetoolole, tolina woogenda, wabula tawakkala ogende ne mwavu munno. Era tulina wano abawala bangi afumbiddwa n'ebigendererwa birala, ng'amanyi nti oli mugagga, olutuukayo agenda okulaba nga byeyabala tebiriiyo, ng'avaayo. Era tubalina wano mu eriya yaffe, yafumbirwa emyezi 3, abamu emyezi 2, tubamanyi nabo batumanyi. Ate obyogerako nga banyiiga. Nayogera wano lumu nti mugabe abaana, ne bagamba nti yenda ozaaye wako ogawe bule nimeza inshallah ntagawa. Kati oba temugabe baana, wallahi billahi tallahi, nga mulese abaana bali kwenda bakola zina, nammwe mufunako. Nga mmaliriza, Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti idha arada Allahu infada qadaihi wa qadarihi salaba dhawi uquli uqulahum. Allah buli lwayagala okuyisaawo ekikye, nga Allah waliyo kyagera akiyiseewo, abantu abalina obumanyi ku nsonga eyo abajjako amagezi ne baba nga tebamanyi kyakukola. Kati Allah oluyisaawo ensonga eyo, N'asalawo ensalawo ye ng'abaddiza obwongo, wawaqaati nadama, nga batandika okwejjusa nti laiti tungefanya hivi, singa twakoze wetuti, naye nga Allah yayisizaawo dda ensonga ye gye yageze. N'olwekyo bannange, tulina abakyala ab'engezigezi abataagala kufumbirwa wano mu alubaine bangi, ate tubamanyi, mbu banoonya basajja bagagga n'abazeeyizeeyi wano tebaagala kugaba baana, naddala ab'omu alubaine wano. Bwe twogerako nga bagamba Sheikh Hussein, kama unataka msichana kuja tukupatie, lakini kutuweka kwa spika hatutaki. Sasa tusipowaambia nani atakayewaambia? N'olwekyo bwe Allah waba yapanga nti oli mwavu, newe nakuleetera sofa set, bakuleetera ekimugenda birya biggwewo era mudde mu bwavu. Mutuyambe abazadde, saba Allah atugase n'ebigambo ebyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.